Tumekuwa na kichwa kinachosema jifunze kuomba nguvu za Roho Mtakatifu ili zikusaidie kuondoa vizuizi vya mabadiliko ya kudumu ndani yako, ili uweze kuziishi baraka mbalimbali za kiungu kwenye maisha yako. Jifunze kuomba nguvu za Roho Mtakatifu ili zikusaidie kuondoa vizuizi vya mabadiliko ya kudumu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ninachokifundisha au ambacho nimekuwa nikifundisha tangu tumeanza, ninachotamani kitokee kwako ni mabadiliko ya kudumu ambayo yatakusaidia ili uweze kuziishi baraka za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili zikusaidie kuondoa vizuizi mbalimbali vya mabadiliko ya kudumu ndani yako, ili uweze kuishi baraka mbalimbali za kiungu kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Wakorinto wa pili mlango wa 3. Wakorinto wa pili mlango wa 3. Wakorinto wa pili mlango wa 3 na mstari wa 16 hadi mstari wa 18. Wakorinto wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 hadi wa 18. Neno la Mungu linasema, kama tumepata naomba tusome wote pamoja. Lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa nikizungumza juu ya mabadiliko ya kudumu ndani ya mtu, ndiyo yanayoleta mtu kuweza kuishi na kufika ile hatua ya utukufu hata utukufu katika maisha ambayo Mungu ametukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwenye kitabu hiki cha Wakorinto wa pili mlango wa 3 na mstari wa 16 hadi wa 18, anasema lakini wakati wowote watakapomgeukia. Lile neno kugeuka tumelizungumza kama eneo la badiliko au kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko au kubadilika. Lile neno linasema wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa, kwa kuwa Bwana ndiye Roho, na alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Alafu anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema tukibadilishwa tunafanana na mfano huo huo. Nilianza kuzungumza na wewe juu ya mabadiliko na nikasema mabadiliko ni nini? Badiliko la ndani ni nini? Na leo kwa sababu tunamaliza, siwezi kusema vitu vingi sana, lakini Nitavigusagusa kwa ujumla ujumla tu kila mahali kwa sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Badiliko la ndani ni upya wa nia. Ni upya wa nia, upya wa fikra, upya wa mtazamo. Tena badiliko la ndani ni upya wa akili na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Badiliko la ndani ni upya wa nia, upya wa fikra, upya wa mtazamo. Tena badiliko la ndani ni upya wa akili, lakini pia ni upya wa ufahamu. Unaandika andika tu. Mabadiliko haya ya ndani kiroho ni mchakato wa ndani wa kiroho ambapo mtu hubadilika ndani katika nafsi. Kumbuka mtu ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu anabadilika ndani katika nafsi yake na kuwa na mwenendo mwingine tofauti na aliyokuwa nao mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kubadilika hatuwezi kufikia kile ambacho Mungu amekitaka au amekihitaji kwenye maisha yetu. Kwa sababu mabadiliko ndiyo yanayosababisha sisi kwenda viwango vya Mungu alivyovikusudia tangu mwanzo. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini nasema kubadilika? Kwa nini nasema kubadilika? Kumbuka mwanzo Mungu alituumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Lakini baada ya dhambi mwanadamu alibadilika ndani. Bwana asifiwe. Ule uungu uliharibika, alibadilika. Na moja ya eneo ambalo alipata shida ni eneo la mabadiliko ya ndani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakwambia wakati nafundisha, unapokuwa Mkristo unapookoka, unaweza kuokoka lakini haujabadilika ndani. Unakuwa tu umekuwa kiumbe kipya. Unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yanapita, tazama yanakuwa mapya. Unakuwa kiumbe kipya kwa Mungu. Kwa hiyo kengele ya Mungu saa yoyote ikigongwa ya kwenda mbinguni tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ikigongwa ya kwenda mbinguni tunaenda. Kwa nini? Kwa sababu tumeokoka. Lakini ili kuishi maisha yenye utukufu wa Mungu kutoka hatua fulani na kwenda hatua fulani, tunahitaji mabadiliko ya ndani, sio tu kuokoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha mistari nikakwambia ni kweli watu wakiokoka, sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume, sawa na kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, anasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, tazama yamekuwa mapya. Unaweza kusoma pale kabla hatujasogea. Tusome pale ule mstari wa 17, Matendo ya Mitume wa pili mlango wa 5 mstari wa 17, anasemaje? Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako, wewe ni kiumbe kipya. Mwangalie usoni, mwambie wewe ni kiumbe kipya. Pamoja na kuwa kiumbe kipya, tunaweza tukaishi katika hali ya kuwa kiumbe kipya, lakini hatuna badiliko la ndani. How? Nimekuwa nikisema na wewe kwa mistari hii tangu tulipoanza kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 8. Tufungue tusome Matendo ya Mitume mlango wa 8, tuone mstari wa 9 hadi mstari wa 24. Matendo ya Mitume mlango wa 8 mstari wa 9 hadi wa 24. Nataka uone hapo ili tunapoendelea tugundue kwamba kama umeokoka alafu hujaingia kwenye hatua ya mchakato wa kuwa na mabadiliko ya ndani, kuna vitu vya kimungu huwezi kuviishi. Kuna hatua ambazo Mungu anataka huwezi kufika, maana lazima ufanane na ile kopi ya mfano ule ule ambao Mungu anao wa kwako tangu mwanzo.
Anasema tukibadilishwa tukafanana na mfano huo, tunakuwa sasa tunaenda utukufu hata utukufu. Hebu tumsome huyu bwana anaitwa Simoni. Huyu bwana alikuwa mchawi, akaokoka. Lakini alipookoka hakubadilika. Hakuwa na mabadiliko ya ndani. Aliokoka. Kuokoka si tija. Je, una mabadiliko gani? Kuna watu wanaringa na wokovu wa miaka sijui ngapi ile. Sijui tutendeleze kwa Yesu, walipokeaga wokovu kutoka wapi? Wakati wa kina Kibwetere walipowachoma watu. Anasema mimi nimeokoka bwana. Mimi nimeokoka bwana. Lakini hana mabadiliko ya ndani. Okay, mtu soma mstari wa 8, wa 9 mpaka wa 24. 1 2 3. Anasema hivi: na mtu mmoja jina lake Simoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uweza wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Huyu jamaa alikuwa mchawi. Mstari wa 12. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa. Kumbuka neno la Mungu linasema aaminiye na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo huyu alibatizwa, aliokoka. Akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Mstari wa 14. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapelekea Petro na Yohane habari, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Mstari wa 17. Ndipo wakaweka mikono juu yao, wao wakampokea Roho Mtakatifu. Mstari wa 18. Hata Simoni alikuwa mchawi, sasa ameokoka. Mwangalie. Alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inasema Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako si mnyofu mbele za Bwana. Kuliko kuna shida tayari sasa kwenye moyo, japo ameokoka ana shida ndani. Kuna mtu ananielewa? Sasa angalia shida yake ilikuwa kwenye nini? Shida yake ilikuwa kwenye fikra, mtazamo, mabadiliko. Angalia mstari wa 22. Basi tubia uovu wako, turudie. Basi tubia uovu wako huu na ukamwombe Bwana ili yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. Alikuwa na shida wapi? Kwenye fikra, kwenye badiliko la ndani. Mwangalie mwenzako, mwambie badiliko la ndani. Mstari wa 23. Kwa maana na kuona uko katika uchungu kama nyongo, na tena katika kifungo cha uovu. Simoni akajibu akasema, niombeeni ninyi kwa Bwana, yasinifikirie mambo haya ni mliyoyasema hata moja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona Simoni ile kwamba amekutana na Filipo na ameamini, akabatizwa, akaokoka, akawa mfuasi wa Kristo, akaachana na mambo ya kichawi. Biblia inatuambia ndani hakuwa na mabadiliko kwa sababu tu ameokoka.
Mabadiliko ya ndani nimesema ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana wamekwama kwenye maisha ya kiroho na maisha ya kimwili kwa standard ambayo Mungu alitaka waende. Kwa sababu tunamuona huyu bwana hata wakati anaona vitu vya kimungu vinatolewa, watu wanawekewa mikono, wanapokea Roho Mtakatifu, kuna vipawa na karama, kuna vitu vya kimungu watu wanashiriki kupitia mitume kina Petro. Ghafla Petro akamwambia, wewe una sehemu katika hii, kwa sababu una tatizo la kifikra, una tatizo la kimtazamo, una tatizo la mabadiliko ya ndani. Ile kwamba tumeokoka siku nyingi haina maana ya kwamba tutabarikiwa sana. Mwangalie mwenzako mwambie haina maana ya kwamba utabarikiwa sana. Na nimekuwa nikisema na wewe kwenye kongamano hili tangu mwanzo kwamba hata kama umeokoka kwa namna gani, kwa jinsi unavyojielewa umeokoka, moja ya jambo ambalo Mungu anataka ndani yako ni mabadiliko, namna ya kugeuka kutoka ndani kimtazamo. Kwa sababu mahali ambapo watu tunakwama na kupokea baraka za Mungu, kupokea ile neema ya Bwana, kupokea ile nafasi na mahali tulikokusudiwa kwenda hatuendi, ni kwa sababu hatubadiliki ndani. Tumebaki tu tunaimba mapambio, tumebaki tu tunaomba omba, tumebaki tu tuna, lakini ndani ya kubadiliki. Hebu mwambie mwenzako, badiliko la ndani ni la muhimu kuliko kila unachokifikiri. Mwangalie mwenzako mwambie badiliko lako la ndani ni la muhimu sana. Acha kusema tu nimeokoka, nimeokoka, nimeokoka nampenda Yesu. Maana ndio slogan ya watu wote walio wa Kristo. Ukutana mahali sasa, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeokoka nampenda Yesu. Okay, una matunda. Bwana asifiwe. Maana kuokoka na kumpenda Yesu kunahitaji ndani kubadilike, kuwe na hatua fulani. Simoni hakubadilika, alikuwa ameokoka. Akaambiwa huna. Afika mahali sasa, sasa niombeni. Kama kumbe nina shida kwenye fikra na shida ya kimtazamo, niombeni haya yasinifikirie. Paulo anasema kwa Wakorintho wa pili, anawaambia hivi, tukibadilishwa tunafanana na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama kwa utukufu kutoka kwa Bwana aliye Roho. Tukibadilishwa tunafanana na mfano huo. Wakati fulani Mungu alipokuwa anataka kusema na Musa kwa habari ya kuwachukua wana wa Israeli, nimekuonyesha ule mfano kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 3. Angalia pale Kutoka mlango wa 3. Na wasomaji wa Biblia natamani uangalie pale ule mstari alafu uone vizuri, maana tafsiri iliyoko pale ni tafsiri ambayo inaweza ikakuacha mahali kama hutaiangalia vizuri. Matendo ya Mitume mlango na Kutoka mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na mimi nataka tusome kwa utaratibu. Huyu bwana wakati akiwa anachunga kondoo za baba mkwe Yethro, Bwana asifiwe, Mungu anamfuata. Juzi nilikupa mfano nikakwambia ni sawa sana mume wako yuko kwa baba yako anachunga ng'ombe, anachunga kondoo kule, alafu Mungu anamtaka. Huyu mtu fikra zake ni duni sana. Ameoa alafu bado yuko kwenu, ameenda kwa mkwe, anachunga kondoo za mkwe. Hebu angalia mwenzako mwambie kwa mila ya kwenu ingekuwaje? Maana yake fikra za huyu bwana kwa huku mjini kwa kipindi hiki ungesema huyu jamaa amewekewa limbwata. Mama amemmaliza kabisa huyu. Kichwa haipo sawa. Mwangalie mwenzako mwambie lazima wangesema hivyo. Sasa angalia akiwa anachunga pale kwa baba mkwe, Biblia anasemaje mstari wa kwanza twende mpaka mstari wa 6. 1 2 3 kama tumepata tusome. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakiteketei. Biblia inasemaje hapo? Soma tena mstari. Musa alifanyaje? 1 2 3. Malaika wa Bwana akamtokea Katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka. Akafanyaje? Akatazama. Mwambie mwenzako akatazama. Kule kutazama ilikuwa ni namna ya kawaida kama unavyolitazama hivi. Sasa cheki. Wakati anatazama, akiwa anatazama hivi kama anavyotazama itaa au unavyomtazama sister yangu pale amekaa na mtoto, ninamtazama hivi. Si unaona namtazama? Naona jinsi amekaa, namuona jinsi amekaa. Lakini ndani, pamoja na kumtazama ndani, sina chochote ambacho kinaona kinachoendelea pale. Sijui kama unanielewa. Alikuwa anatazama kwa juu. Sasa angalia mstari wa tatu. Akiwa anatazama, Mungu alichokuwa anataka sio ile namna ya kutazama kwake. Mungu alikuwa anataka mabadiliko, namna ya mabadiliko ya ndani, kugeuka kifikra. Angalia mstari wa tatu. Musa akasema nitageuka. Atageukaje wakati anatazama? Unaona mstari? Atageukaje wakati anatazama? Maana yake alikuwa anahitaji kubadilika, kuchange mindset. Bwana asifiwe. Alikuwa anatazama, alafu anasema nitageuka. Ageuke afanyaje? Angalia mstari hapo. Nitageuka niyaone maono haya makubwa. Kwani huoni saa hii moto unateketea pale? Kijiti akiteketei moto unawaka. Kwa macho ya kawaida alikuwa anaona, lakini ndani hana badiliko. Kifikra alikuwa hana kitu. Sasa Mungu anataka afanye na yeye jambo, anahitajika kubadilika ndani, sio macho ya kawaida. Niyaone maono haya makubwa. Tuendelee kusoma. Na sababu ya kijiti hiki, kwa nini hakiteketei? Mstari wa 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Oho, alikuwa anatazama lakini hajageuka. Alipogeuka ili atazame, kuna kitu pale ndani. Kuna mindset aliyokuwa nayo mwanzo haikuwa sawa katika hiki ambacho Mungu anataka. Sasa Mungu anataka aone hiki ambacho yeye amekileta na namna ambavyo anataka akawasaidie wana wa Israeli. Wana wa Israeli waweze kusaidika kwa namna ya Musa alivyo, kwa namna ya Musa alivyo. Lazima abadilike ndani, kwa sababu Mungu anatumia mabadiliko ya ndani kuwasaidia wana wa Israeli. Hatumii hali ya macho ya kawaida kupita njiani. Mungu anataka atumie hali ya ndani, uwezo wa ndani yake. Tusome. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa, Musa, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa hapo uliposimama ni nchi takatifu. Tena tazama, Mungu wa Yakobo, tena tazama, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii mistari hapa, wakati unapojifunza juu ya mabadiliko ya ndani, kuna kitu kikubwa sana cha muhimu ambacho unatakiwa kukiangalia pale kwa upana sana. Maana tunapobadilika ndani ndipo Mungu anapoanza hatua ya kufanya vitu na sisi. Bwana asifiwe. Mungu anataka akawasaidie wana wa Israeli. Sasa Musa huyu nilikwambia amelelewa kule Misri. Ana akili za kitumwa, ana mtazamo wa kitumwa, ana maumivu ndani ya miaka yote tangu siku akiwa mchanga mpaka yuko na umri wa miaka 40. Amekuja Mungu anamuita, ana shida ndani. Hawezi kuwapeleka wana wa Israeli wakafika kwa sababu hana mabadiliko. Kwa hiyo kitu cha kwanza Mungu anakutana naye, anamwambia badilika. Biblia inasema akatazama. Wakati anatazama akasema, nitageuka niyaone maono haya makubwa.
Wakati anasema nitageuka, ghafla na ulimwengu wa roho Mungu akaona amegeuka, sasa anatazama kiuhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie unatazama kiuhalisia kutoka ndani mambo yanapokuja kwenye maisha yako. Ngoja nizungumze na wewe leo kidogo. Kuna watu wanakwama maeneo mbalimbali kwa sababu wanatazama katika hali ya macho, hawatazami katika hali ya mabadiliko ya kifikra ndani, katika hali ya mtazamo mkubwa. Huwa wanatazama katika macho ya nje ya kawaida, na ndiyo maana kuna maeneo kwenye maisha hawaendi kwa sababu ndani hakuna mabadiliko. Mabadiliko ya ndani ndiyo mabadiliko ya muhimu sana kuliko mabadiliko unayoyafikiria ya nje. Juzi nilikwambia na jana nilikwambia, acha kutafuta mwili wako kubadilika, sijui kuvimba vimba, sijui kuwa nani. Tafuta kwanza mabadiliko ya ndani, kwa sababu mabadiliko ya ndani yanaweza yakakupeleka mileage nyingi sana ya kimaisha, kimafanikio, kama utafanikiwa kubadilika ndani. Sasa ile umeokoka, usiimbe wimbo wa wokovu kwamba mimi ni mlokole, mimi nimeokoka, mimi ni mlokole, mimi Bwana naenda mbinguni. Ndio, unaweza kwenda mbinguni, lakini huwezi kuziishi baraka za Mungu hapa. Na ni hatari sana kutokwenda hatua na hatua na Mungu kama alivyokutaka. Anasema lazima tubadilishwe kwa mfano huo huo ili twende utukufu hata utukufu. Juzi nilikwambia kwa picha ya Mungu anavyokuona mbinguni. Kumbuka wewe ulitoka mbinguni, nimekwambia kabisa hichi kitu. Na picha ya Mungu kimtazamo, wakati anakuumba kukuleta duniani, moja ya kitu ambacho alikuwa anajua unakuja kufanya, alijua kabisa unakuja kuendeleza ufalme wake kwa eneo kubwa sana, na kupitia wewe kuna utukufu ungemrudia Mungu. Lakini baada ya wewe kuja, wakati unakuja kuna mahali ulipita ukaharibika. Kuna mahali ulipita ukaharibika. Angalia mwenzako mwambie kuna mahali mtazamo wako uliharibika. Mbona mnaogopa kuzungumziana leo? Hebu mwangalie mwenzako usoni, na mko wengi. Mwangalie mwenzako mwambie kuna mahali mtazamo wako uliharibika. Hebu muulize, unatazama kama ulivyotakiwa kutazama? Mwambie mambo yanapokujia huwa unayatazamaje? Unatazama kwa picha ya ndani au unatazama kwa picha ya juu ya macho yako? Kwa sababu mahali ambapo walokole wengi wamekwama ni kwenye mabadiliko ya ndani. Mimi nakueleza ukweli. Mwangalie mwenzako mwambie ni ukweli. Na ndiyo maana hawana hatua ya kimaisha. Okay. Ngoja tusogee tuone kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia hivi, viko vizuizi vinavyoweza kukuzuia usiwe na mabadiliko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia kizuizi cha kwanza ni uchawi. Unaweza kuokoka lakini huna mabadiliko. Nikakupa mifano ya Elima mchawi wakati anamuona Liwali Sergio kwenye Matendo ya Mitume 13. Wakati yule bwana anataka kupokea na kubadilika, ghafla kashangaa nini kimetokea? Wakati kina Paulo wanapeleka neno la Bwana na yule bwana amejiandaa kupokea yale mabadiliko, ghafla wanashangaa ulimwengu wa roho umebadilika. Jamaa amejiandaa kuzuia mabadiliko ya mtu, kuzuia badiliko la ndani. Najua badiliko la ndani ndio lilikuwa la muhimu sana. Kwa hiyo uchawi ulikuwa unaenda kuna dili nayo pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikakupa mistari kutoka kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 17, unaweza kuandika alafu tukaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi ni moja ya kitu ambacho kimezuia watu wengi wasiwe na mabadiliko. Nikasema pointi ya pili. Leo namaliza, sisemi vitu vingi sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia, sisemi vitu vingi sana.
Ya pili nikakwambia mifumo inayokuinulia njia zisizofaa katika ulimwengu wa kiroho, inayokujia wakati una focus, unaelekea katika eneo fulani la kimaisha, ghafla kuna mifumo inainua njia zisizofaa mbele yako, na zile njia zinakuja zinashughulika na hali ya mabadiliko ndani yako. Unakwama, haubadiliki, unabaki pale pale. Vizuizi. Na pointi ya tatu nikakwambia nguvu ya asili ya ulikozaliwa, asili ya ulikolelewa na asili ya ulikokulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nitaenda kidogo ili kuzungumza na wewe kule nakotaka kukufikisha kwa siku ya leo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilizungumza asili, sitaki kuizungumza sana hiyo, japo nataka kuzungumza juu ya mabadiliko ya kwako. Na leo nitagusa pointi kadhaa hapa kidogo kwa ajili ya kusaidia. Sitaenda kuendelea kuzungumza vizuizi sana kule mbele, lakini nataka nizungumze kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye eneo la asili ya mahali ulikozaliwa, mahali ulikolelewa na mahali ulikokulia, nilisema jana nikakwambia palimzuia mtu anayeitwa Sauli. Wakati Sauli amepewa na Mungu nafasi ya kwenda kuwa mfalme baada ya wana wa Israeli kuhitaji mfalme. Najua Sauli ndio mfalme wa kwanza wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Israeli kutawaliwa na kusaidiwa na waamuzi, Mungu aliwatumia waamuzi kuwasaidia. Wakati anakuja sasa ili waanze kutawaliwa na serikali za kifalme, mfalme wa kwanza wa Israeli ni Sauli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Sauli analetwa ili awe mfalme kwa taifa la Israeli, wakati anaambiwa Sauli, wewe ni mfalme, nilikwambia ukisoma Biblia yako alikataa. Akasema nawezaje kuwa mfalme? Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 9. Kwa nini anakataa? Anasema sisi tunatokea kwenye kabila la ajabu, familia ya kwetu ni duni, unawezaje kuniweka mimi kuwa mfalme? Shida ni nini hapo? Mtazamo. Bwana asifiwe. Hajageuka ndani, lakini Mungu anamtaka. Sasa Mungu akatumia mbinu, kwa sababu kwao alipokuwa anakaa, cheki mahali alipolelewa na pale kijijini kwao kulikuwa kuna shida ya watu kimtazamo, kiufahamu. Mungu akasababisha, akafanya kitu cha ajabu sana. Kwenye punda wa baba yake na Sauli wakatokea punda wakapotea. Mungu akawapoteza wale punda. Mungu anataka kumhamisha Sauli kutoka kijijini aende mpaka mahali fikra zianze kubadilishwa, akutane na watu watakaombadilisha fikra. Bwana Yesu asifiwe. Maana amekusudiwa kuwa mfalme, na mahali alikolelewa hapawezi kuruhusu yeye awe mfalme, hapawezi kuruhusu akubaliane na hiyo nafasi. Ghafla Mungu anapoteza punda wa baba, alafu yeye anatumwa kwenda kuwatafuta. Hebu tuanze kusoma kidogo pale. Tusome mstari wa kuanzia 18 twende mbele mpaka labda mstari wa 23, 21, 22 inatosha. Tusome 1 2 3. Tusome anaposema mstari wa 18. Sauli, ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji iko wapi? Anakutana na mtumishi wa Bwana huyu, Mungu amemkusudia akutane naye tu. Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alikuwa anaenda kumtafuta muonaji amwambie, amuulize punda wamepotea, wameenda wapi? Tusome. Tangulia, anamwambia Samuel, tangulia mbele yangu ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo. Mimi nimekuja na nimetumwa kutafuta nini? Punda.
Alafu ghafla anaenda anamtafuta muonaji, kama watu wanavyoenda kwa manabii leo na mitume, anambia hebu niambie nini kinanitesa? Niambie nani ananiloga. Sasa Sauli, Mungu anamtaka awe mfalme, ndani hajabadilika. Mungu anamtoa ghafla, wakati anaenda kutafuta punda, inabidi aende kumtafuta muonaji, amwambie, amuulize, hebu tuambie punda wameenda wapi? We ni muonaji wa Israeli, sema kuna punda wameondoka, punda wa nyumbani kwetu wamepotea, tuambie wameelekea wapi. Ghafla anaenda anakutana na Samuel, alafu ajui Samuel ndio nani, ndio muonaji. Anambia kama ilivyofika, inawezekana kama ni sisi kwa ushamba tulivyokuwa zamani, anamwambia shikamoo mzee, shikamoo, shikamoo babu, naomba uniambie babu, mimi nimetoka huko kijiji fulani, nimekuja, naomba unisaidie, nyumba ya muonaji ni ipi? Wamezunguka, wamechoka, wanatafuta nini? Punda wamepotea. Alafu muonaji anamwambia sikiliza, tangulia mbele yangu, mimi ndio muonaji. Wewe ungesikiaje? Unataka kumuuliza maswali alafu anakuambia tangulia mbele yangu, leo utakula na mimi. Hebu tusome hapo, tuendelee. Tangulia mbele yangu. 1, 2, 3. Ukwee mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuchukua uende zako, nami nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako. Nitakwambia yote ulionayo moyoni mwako. Kuna mtazamo ambao yeye hauelewi, umefungwa ndani, lakini muonaji tayari ameupewa na anataka kumwelezea habari. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 20. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu, hajauliza, lakini tayari jamaa anamwambia kuna punda wamepotea ndio wamekuleta. Siku hizi tatu usijiudhi kwa ajili yao, maana wameonekana. Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani? Je, si wewe na nyumba yote ya baba yako? Yes, ameenda kutafuta punda, alafu anaanza kuambiwa mambo kama hayo, inakuwaje? Angalia mstari unaofuata. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini? Unaona Sauli mtazamo wake, anaambiwa wewe punda hao walishaonekana, baba yako anao punda nyumbani, wewe umekuja kwa habari ya taifa la Israeli, Mungu ana jambo na wewe, ndio maana umekuja hapa. Cheki mtazamo walikotokea, amekuja nao yeye, bado kichwani kuna punda, ndani kuna punda. Mwangalie mwenzako, mwambie punda. Hajui kwa sababu hajageuka ndani. Sasa muonaji anamwambia kuna kitu wewe umeletwa kwa ajili ya hicho. Ehe, tusome. Basi Sauli akajibu akasema, je, mimi si Mbenjamini, mtu wa kabila iliyo dogo kuliko kabila zote za Israeli, na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila za Benjamini? Kwa nini basi kuniambia hayo? Unamwona huyo jamaa anaanza kukataa, ana refuse. Yaani anachoambiwa anakataa. Na anasema no, hii kitu unayoniambia haiendani na mimi. Kwanza kwetu sisi kabila letu ni kabila maskini, linadharauliwa, ni dogo sana. Alafu unaniambia habari za taifa. Taifa. Mimi nilikotokea, unajua nimekuja kutafuta punda. Unajua punda ni mnyama ambaye ni wa familia maskini, si ndio eh? Unanisikia? Ndio walikuwa wanatumika. Sasa jamaa amekuja sasa, mimi unaniambia kitu gani mzee? Mimi nimekuja kutafuta punda. Nieleze habari za punda. Angalia mwenzako mwambie punda. Tatizo lilikuwa ni mtazamo. Mabadiliko hayajatokea ndani. Asili. Mwambie mwenzako asili ya kwenu ulikotokea. Huyu jamaa amezaliwa pale kijijini kwa mzee Kishi. Amekaa pale, amesoma shule ya msingi mpaka amemaliza la 7. Unanisikia? Hajatoka pale kwa mzee Kishi. Amefika mahali sasa, siku moja ndio kijana mtu mzima, punda wanapotea. Mungu anamtoa out. Angalia mwenzako, Mungu alimtoa out pale, mwambie Mungu alimtoa out, akavuka mipaka ya mahali fulani. Mungu anataka kubadilisha mtazamo. Hebu mwambie mwenzako, asili ya mahali ulikotokea imevuruga namna gani mtazamo wako? Angalia usoni tu, muulize. Asili ya mahali ulikolelewa Asili ya mahali ulikokulia. Sauli akavurugika mtazamo. Alafu wakati anaambiwa wewe ndiye mfalme wa Israeli, anakataa. Sasa Mungu akasema no. Sikiliza. Ili kumtoa kwenye hii asili, process. Kumbuka nilikwambia yule nabii mstari mlango wa 10, tuanzie mstari pale wa kwanza mpaka wa 9. Yule mwonaji sasa Mungu anamsemesha namna ya kumtoa kwenye huu mtazamo. Lazima tuende tushughulike na nguvu ya bibi yake mzaa hii jamii ya Benjamin, Raheli. Na unajua kihistoria Raheli alipomzaa Benjamin alikufa pale pale. Na unajua alimzalia njiani, si ndio? Raheli alijifungulia njiani kijana anaitwa Benjamin ambaye ndio anawazaa, ndio kabila hili sasa la Sauli. Yule Benjamin hakulelewa na mama, aliishi maisha ya mateso sana. Akaja akajikuta yuko kwenye maisha magumu ya uchungu mpaka anakuwa mtu mzima, akazaa sasa hili kabila ndio wanatokea kina Sauli. Sauli anatoka kwenye kabila ambayo mtoto au huyu baba alipozaliwa mateso yalitokea na mama yake siku hiyo hiyo alikufa. Kwa hiyo hii Benjamin akunyonya maziwa ya mama siku ile. Mama alikufa pale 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 sasa na akazikwa. Okay, tusome pale. Mstari wa kwanza twende mpaka wa 9. Ndipo Samuel akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake. Anaanza kumshughulikia, kumfungua. Unaona? Akambusu. Huyu jamaa hajawahi hata kukutana na hiyo hali. Akapigwa hagi. Kule kijijini hajui hata hagi ni nini. Hebu angalia mwenza kumwambia hamna hata hagi. Mindset inaanza kutengenezwa. Bwana asifiwe. Akambusu. Akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zako. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wa watu wake. Sasa angalia, anamwambia ishara gani zinatakiwa kutokea. Jua huyu jamaa amemezwa na asili ya anakotokea, na asili hii inatokana na mazingira ya kifamilia. Anaambiwaje mstari wa pili? Anaambiwa utakapoondoka leo utaenda mpaka kwenye kaburi la bibi yako Raheli. Angalia pale. Utakapoondoka kwangu leo utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamin huko Selsa. Nao atakuambia punda hao walikokwenda uliokwenda kuwatafuta wameonekana. Unaona mstari huo? Anamwambia hivi, lazima ile nguvu ya asili kuachie kutoka kwenye lile kaburi, kwa sababu kuna kitu kwenu hakitaki wewe uende hapo. Sasa hii asili lazima ivunjike, na utakutana na hao watakao kujaza hiyo information, kubadilisha mindset kwamba wewe umebaki na punda. Lazima kuwe na contact, connection kati ya mazingira ya bibi aliyekuzaa kwenye lile kaburi na wewe. Sasa hii mindset, watakuwepo watu wawili pale kwenye lile kaburi watakao kuambia habari za punda, mimi sikwambii, na wao watakwambia tu wameshapatikana. Sasa wewe upaswi kwenda nyumbani. Unachotakiwa ujue, ukifika kwenye lile kaburi linalohusiana na bibi yako, kuanzia pale mindset yako ianze kuachiliwa, ili sasa twende tunakotakiwa kwenda, maana Mungu amekuweka wewe kuwa mkuu wa Waisraeli. Angalia mstari unaofuata. Na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu akisema, nifanye nini kwa ajili ya mwanangu? Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mara baada ya kukutana na eneo la asili ya kwao linapomwachia kutoka kwenye ile information, sasa atakutana na watumishi wa Mungu makuhani wanaokwenda kumwendea Mungu madhabahuni wakiwa wamebeba sadaka pamoja na meza ya Bwana. Angalia pale.
Nao watakusalimu. Mturudi kusoma mstari wa 3. Kisha utakwenda mbele kutoka hapo na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana nawe wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua wanambuzi watatu kwa ajili ya sadaka, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai, maana yake meza ya Bwana. Nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utapokea. Maana yake watakushirikisha meza ya Bwana. Unacheki huo mstari? Nini kinatafutwa? Huyu jamaa anatakiwa abadilike. Yaani hapa ni process. Mwangalie mwenzako, mwambie mabadiliko ya ndani. Alikuwa anatembea kipunda punda, anatafuta punda. Anatembea kwani yeye ni mchungaji tu wa punda. Hebu tuendelee tu kusoma. Mstari unaofuata, utakapofika mjini, baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Unajua lile neno la kutabiri, walikuwa wananena wakinena wakinena, wakati ile roho ya Mungu imetanda pale, ule uwepo. Sasa na yeye alitakiwa aingiwe na roho aanze kunena maneno ambayo akili yake haina matunda, ili kubadilisha mtazamo. Unanisikia? Mstari wa 6. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe, nawe utageuzwa. Kumbe alikuwa si mtu huyu anayetafutwa. Kuna namna alikuwa anatembea, ni mtu ambaye si huyu. Alitakiwa kugeuzwa. Anasema tukibadilishwa tukafanana na mfano ule. Maana yake alitakiwa ageuzwe awe kama yule Mungu aliyekuwa anamtaka. Sauli aliyekuja akitafuta punda hawezi kuwaongoza watu wa Israeli kwa sababu ana akili za punda. Sauli anayetakiwa kuongoza Israeli ni Sauli ambaye amegeuzwa kimtazamo. Okay, hebu tumalizie kusoma pale. Ndio. Nawe utageuzwa na kuwa mtu mwingine. Basi hapo ishara hizi zitakapokufikia, fanya kama uonavyo vyema. Aha, sasa tayari fikra zako zitakutuma, utakuwa uko sahihi kwa sababu umegeuka. Kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe, nawe utateremka mbele ya Mungu, mbele yangu mpaka Gilgali. Nami angalia, nitakuteremkia huko ili kutoa sadaka za kuteketezwa na za kuchinja, sadaka za amani. Siku 7 utangoja hata nitakapokujia na kukuonyesha yatakayokupasa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana juzi na jana nilikwambia tunapofanya mabadiliko ya ndani ya eneo mojawapo kubwa sana unapaswa kujua ni eneo la sadaka. Eneo la sadaka lina mahusiano makubwa sana pamoja na kutumia meza ya Bwana ili kuleta mabadiliko ya ndani. Lazima uwe na maombi yenye sadaka, kwa sababu mahali ambapo pamevurugwa, palivurugwa na vitu mbalimbali, unapobadilisha fikra, mtazamo ndani, lazima ujue. Anamwambia nitaenda siku 7 mimi nitakuwa natoa sadaka, kwa sababu kuna kitu Mungu anataka ndani yako na hakipo, kwa sababu umekuja na akili zile za kipunda punda, akili za kibenjamin. Una asili mbovu. Watu wa kijijini kwenu hawavai hata viatu. Kwa hata huko ndani kimtazamo bado una ule mtazamo wa zamani wa kutokuvaa viatu. Umekuja na mtazamo wa hali tu ya mazingira yako. Kwa hiyo huwezi kuwa mfalme katika hii nafasi. Lazima tubomoe bomoe kwanza huu mtazamo. Na unabomolewa wapi? Tunaubomoa kiroho. Tuendelee kusoma, tumalizie mistari ili nikupeleke nakotaka. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 9, angalia anasemaje. Alipomaliza sasa, angalia anasemaje. Ikawa alipogeuka na kumwacha. Nani amegeuka na kumwacha? Samuel. Ikawa alipogeuka na kumwacha Samuel, Mungu akambadilisha moyo, Nazo ishara zile zikatokea siku ile. Okay. Kwa hiyo Mungu sasa alianza kuishi naye baada ya kubadilishwa. Hebu mwambie mwenzako umebadilika. Mbona mwambie, mbona nakuona tu umeokoka lakini hujabadilika? Mwambie najua umeokoka lakini mbona hujabadilika? Unajua kuna level, kuna hatua fulani huendi kwa sababu hujabadilika. Yaani kuna viwango ambavyo Mungu anataka ufike. Watu wengi sana tumeishia mahali kwa sababu ndani ya kujabadilika tumekuwa na mipaka. Kwa sababu pia Mungu tunamuona kama Mungu wa kutafuta hizo shilingi 10 unazozitafuta, lakini hujui Mungu tuliye naye ni Mungu mkubwa sana, ana viwango vikubwa sana vya mafanikio ambayo wewe mwenyewe bado hujaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili mlango wa 9 anasema hivi, mlango wa pili mstari wa 9 anasema mambo ambayo jicho halijawahi kuyaona wala sikio halijawahi kusikia, Mungu amewaandalia wale wampendao. Kuna mahali mtazamo wako hujaona bado, ukiona unaanza kuishi hivyo vitu. Kabla hujaona huwezi kuishi hivyo vitu. Kuna baraka za Mungu lazima tubadilike kutoka ndani. Ndio maana nikwambia kongamano hili haliwezekani likawa dogo sana kama Mungu amekuja na ujumbe wa namna hii. Inawezekana kuna mtu mahali kabisa ana miaka ya kutosha tangu ameokoka, lakini hana badiliko la kutosha tangu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Sauli akabadilika. Alipobadilika Mungu akaanza kufanya kazi na yeye. Akamwambia wewe ni mfalme. Alafu saa hiyo sasa soma Biblia yako. Unajua yale mabadiliko yalipoanza ilibidi akimbie kwa sababu wanawajua watu wa kwao. Biblia inasema akaenda kujificha. Ukisoma maandiko utasoma kwa muda wako. Mpaka tena anaenda kuitwa, anaambiwa sasa mzee wewe ni mfalme. Alafu Biblia inasema ikabidi sasa aondoke, akaanza kukaa kama mfalme. Ndipo akaanza kutawala. Lakini wakati anatawala ile asili bado ilikuwa inamfuataga. Hivi unajua unafanya biashara, lakini unafanya biashara chini ya kiwango cha kifikra, chini ya kiwango cha mtazamo Mungu aliotaka. Mwangalie mwenzako mwambie unajua umeajiriwa, lakini hiyo ajira kwenye hiyo nafasi uliopo unafanya kazi chini ya kiwango cha mtazamo uliotakiwa. Wewe unaona tu ni mtu wa kulipwa hapo, na hicho unacholipwa unaona tu pengine ndio umedeserve. Wewe hujadeserve hiyo, ninataka kueleza kabisa. Wewe ni mtu mwingine na ni lazima ubadilishwe uwe yule mtu. Na leo unatakiwa ubadilishwe uwe yule mtu. Maana kama hujabadilika ukawa yule mtu, kuna mahali utabaki hivyo hivyo. Just imagine. Sauli anakuja, yeye anakimbizana na punda. Yaani anaambiwa kila kitu sasa, punda wa babangu. Mwangalie mwenzako mwambie punda wa babangu. Yaani unajua unaongea na mtu punda wa babangu. Yaani nimemtafuta muonaji aniambia punda wa babangu. Anambia tangulia mbele, punda wa babangu. Babangu ametuma punda. Jamani. Hebu angalia mwenzako mwambie wa Tanzania pia mahali tumefungwa wapi? Hebu angalia mwenzako mwambie tumefungwa wapi? Hatuna mabadiliko ya kifikra ndani. Hatuna mabadiliko ya ndani. Mahali wa Tanzania tumekwama kimaisha ni hapo. Punda wa babangu. Tangulia mbele. Leo tunaenda kula gorofani. Unaniambia naenda kupanda gorofa na kula nyama gorofani. Tena angalia anavyomweleza jamaa. Mwambia leo tayari muokaji ameshaweka na nyama kule, imechinjwa kwa ajili yako. Mimi nimechinjiwa. Mzee unasema una akili timamu. Wewe ndio una akili timamu. Bwana asifiwe. Nilikwambia hivi jana, kuna watu unaweza ukawapeleka mahali alafu wakapaona mandhari ya pale ilivyo, kinachomchanganya Yale mandhari yanamsumbua mpaka anajikuta hawezi tena kukaa pale. Yaani anaona ni kama mahali ambapo hapaendani na yeye. Kwa nini? Kwa sababu ndani hana mashiko na mahali alipokutana napo. Siku moja miaka ya nyuma sana, dada mmoja mtumishi wa Bwana anazunguka na watumishi huko, nikamkaribisha nyumbani kwangu. Alafu akaja nyumbani kwangu kutusalimia. Ni mtumishi wa Bwana. Mwambie mwenzako mtumishi wa Bwana. Wakati tumekaa pale tukamwandalia, akala, tunapiga story, tukamaliza. Nafikiri chakula kikachukua nafasi. Alafu wakati anatamani kwenda maliwatoni, akaelekezwa, sema nahitaji kwenda maliwatoni. Tukamwambia ni hapo, alafu hapo hivi. Unajua alipoingia alikotokea kimtazamo ndani hakuko sawa. Ni mlokole, anatembea na watumishi wa Mungu na wanahubiri. Muulize huyu mama, alikaa pembeni ya sinki, akawekea pembeni ya sinki, na sinki lina tundu na maji hapo. Unafikiri natania? Aliweka kile kitu, si unakijua, pembeni ya sinki. Shida ilikuwa ni nini? Kuna mazingira ndani yalikuwa yanamwambia hii na wewe havifanani. Tatizo mtazamo. Sasa wewe inawezekana umevuka siku hizi unaenda hapo, lakini kuna vitu inawezekana wewe umekwama. Yeye alikwama pale, usimuone alikwamia pale kwenye sinki na tundu la choo. Wewe kuna mahali umekwama kwa sababu ndani hapajabadilika, japo umeokoka, japo umesoma. Niliwaambia jana unaweza kusoma mpaka chuo kikuu, lakini huna mabadiliko ndani. Umemaliza, umeenda kukua chuoni. Angalia mwenzako mwambie unaweza kwenda kukua chuoni. Ukamaliza, ukakua, ukarudi. Unakuja kuolewa. Ngoja niseme na wewe mambo machache. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu andika hichi kitu. Baada ya kutafakari maneno haya kutoka kwa Samueli hapa na kumwona huyu bwana anayeitwa Sauli, moja ya kitu ambacho nimejaribu kukiandika kidogo ili kukusaidia. Badiliko ambalo naliona hapa kwa Sauli lilikuwa linahitajika ili kumpeleka kwenye hatua ya kubadilika kuwa mfalme kimtazamo. Badiliko hili ilikuwa ni uwezo wa kuona na kusikia au kufahamu kitu kupitia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaambiwa anasikia kwa juu, lakini hasikii kwa ndani. Alikuwa anaambiwa ana uwezo wa kuona kwa juu, lakini haoni kwa ndani. Hii ni kuona kwa kupitia hali isiyo ya kawaida. Ni uwezo wa kuona na kusikia au kufahamu kitu kupitia ndani. Sasa hichi kitu Sauli alikikosa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni jinsi jambo fulani linavyoweza kuzingatia, kuelewa au kutafsiriwa kwa jinsi ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, muulize, una uwezo wa kutafsiri mambo kwa jinsi ya ndani? Maana kuna watu wakiona mambo namna hii kwa macho ya kawaida wanakurupuka, anaanza kutafsiri kwa jinsi ya nje, hatafsiri kwa jinsi ya ndani. Kwa sababu jinsi ya ndani kunahitaji mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho neno mtazamo, kiroho neno mtazamo linaweza kufunuliwa kama jinsi ya mtu anavyoona au kuelewa mambo kwa mwanga wa kiroho. Unaandika, andika. Kiroho neno mtazamo linaweza kufunuliwa kama jinsi ya mtu anavyoona au kuelewa mambo kwa mwanga wa kiroho. Yaani si macho ya kawaida tu, Bali kwa akili na moyo uliounganishwa na imani kiroho unaoleta hekima. Ngoja nirudie, nimewaacha. Narudie. Kiroho, neno mtazamo linaweza kufunuliwa kama jinsi ya mtu anavyoona au kuelewa mambo kwa mwanga wa kiroho, yaani si macho ya kawaida tu, bali kwa akili na moyo uliounganishwa na imani kiroho ili kuleta hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa undani zaidi, mtazamo yaani perception, mtazamo yaani perception ni mtindo wa kuona mambo kwa kuzingatia maana ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa undani zaidi nimesema mtazamo yani perception ni mtindo wa kuona mambo kwa kuzingatia maana ya ndani au kusudi la Mungu katika uhalisia wa hicho kitu. Kusudi la Mungu katika uhalisia wa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kifupi kabisa, mtazamo ni kuona kwa macho ya rohoni na sio mwilini. Hiyo ni kifupi sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sauli wakati anaambiwa wewe ni mfalme, wewe ni mkuu mbele ya watu wa Mungu, ndani tafsiri ilikuwa haipo. Nguvu ya uhalisia kutoka kwenye kaburi la Raheli ilikuwa imemkamata. Kizazi cha kina Benjamin kilikuwa kimemnyonga mahali hatoki. Anatazama lakini ndani anaona tu punda, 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 punda. Mwambie mwenzako punda, punda, punda. Hebu angalia mwenzako mwambie punda, punda, punda. Unajua kuna vitu na wewe kwenye akili yako mdomoni wewe unaviimba. Yaani unaviongea tu, unaongeaga. Kuna matatizo yako unayaongeaga tu mdomoni. Lakini kwa nini unayaongea mdomoni? Kwa sababu tatizo hujabadilika ndani. Ukibadilika ndani, huwezi kuimba hiyo punda, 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 punda. Mwangalie mwenzako mwambie Sauli alikuwa anaimba tu punda. Kuna tatizo wewe unatembea nalo saa hii, ukiulizwa huna tafsiri ya ndani juu ya jambo hilo. Wakati Mungu anamchukua anapoteza wale punda, Sauli hakutakiwa kuona punda, alitakiwa kujua kuna kitu Mungu anataka. Unajua kuna saa tatizo fulani, shida inakupata fulani, wewe unachoanza kuona ni mtazamo wa kawaida, si ndio? Mtu anaweza akakuonya tu au akaongea neno dogo sana, alafu kajikuta umekasirika, unavimba mpaka miaka 5. Nini kinakuvimbisha? Na tatizo namna ulivyotafsiri. Shida sio aliyesema, shida ni wewe ulivyochukua. Unaimba sasa, hiyo inakuwa kidonda, kidonda. Wendi, wendi. Kwa nini? Kwa sababu ndani kifikra umekwama. Kuna mahali unakwama kwa sababu ya asili. Okay. Unajua nimekwambia Mungu akitaka kufanya kitu na wewe chochote, lazima aangalie umebadilika kiasi gani ndani, sio umeokoka lini. Si nimekwambia kuokoka ni kuwa kiumbe kipya, kubadilika ni mchakato. Tumemwona Simoni mchawi Amenyimwa baraka za Mungu, anaambiwa una tatizo la mabadiliko ya ndani, fikra zako hazijabadilika, umeokoka tu lakini wewe hujabadilika, huwezi pata hii. Tumeona pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amemleta Yeremia. Ngoja nikupe mfano pale kidogo kabla hatujamaliza. Amemleta Yeremia. Anamwambia Yeremia, fungua kitabu cha Yeremia 1 tusome. Mnanielewa kidogo? Wangapi mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Okay, mwangalie Yeremia pale mlango wa kwanza. Tunaweza tukamwona anachoambiwa Yeremia kwenye mistari michache ya hapo mwanzoni. Alafu angalia wakati anaambiwa nini anasema. Tukisoma mstari wa kwanza twende mpaka mstari tusome mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Tusome 1 2 3. Tusome mpaka wa 7. Nasema 1 2 3. Maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benjamin. Kuna mtu anaona mstari? Kuna mtu anaona mstari? Yeremia alikuwa nani? Mimi nakueleza hii tatizo lilikuwa linaendelea kwenye familia. Na kuonyesha tu mifano hii. Sauli alikuwa wapi? Mbenjamini. Ni sawa? Muone na huyu jamaa ni nani? Aha, twende na kuonyesha tu hivi vitu ili uelewe ninachokizungumza. Ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni. Yaani hii nguvu ilikamata wale watu wote. Yaani alafu wana vitu vikubwa Mungu amewawekea, lakini ndani mtazamo ni mdogo. Ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, Yoyakimu katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Tena lilikuja siku za Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda hata mwisho wa mwaka wa 11 Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Sasa wakiwa na akili zile za utekwa utekwa, utumwa utumwa, mstari wa 4 Mungu anakuja anamwambia je, Yeremia, soma. Neno la Bwana likamjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka uwe nabii wa mataifa. Maana yake wewe ulitengwa tangu tumboni kuwa nabii. Unaona mstari? Sasa angalia fikra za jamaa. Mstari wa 5, mstari wa 6, ndipo niliposema, ah, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi. Kwani aliyekuja anaongea na wewe hakuoni wewe mtoto? Hebu angalia mwenzako, mwambie hakuoni wewe ni mtoto. Tatizo alikuwa utoto, tatizo lilikuwa ni mtazamo. Ndani kuna shida. Hii Benjamini hii ilikuwa ina shida hii. Unanisikia? Asili. Angalia mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, wakati Mungu anamweleza kazi atakazokwenda kufanya na kila kitu, wakati anampima ili aende. Unajua, wakati anampima ilibidi ampime kiroho. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako ilibidi ampime kiroho, kwa ndani amebadilika. Mstari wa 11, angalia anachokuja nacho kwake. Mstari wa 11 anasemaje? Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Mungu alichokuwa anataka aone kwa ndani, aanze kuliona taifa la Israeli kwa ndani, sio kimtazamo wa kawaida. Kwa kawaida hilo taifa kwa jinsi ya nje wanaonekana, lakini kwa ndani wanaonekana kama ufito.
Mungu anataka perception. Mwangalie mwenzako, mwambie ndani una mabadiliko. Maana shida yetu kubwa iko hapa. Mungu ametuchukua kwenye hatua kubwa sana ya maisha. Kuna mahali Mungu anataka atuone. Ndio maana sasa anasema tukibadilishwa tunafanana na mfano huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu kutoka kwa Bwana aliye Roho. Tunabadilishwa namna gani? Hatubadilishwi kwa jinsi ya nje. Ngozi yangu inatakiwa ibaki hivi hivi. Mimi niliumbwa kwa jinsi ya nje, mimi ni black. Kama ni black basi mimi kwa jinsi nyingine unaweza kusema labda mimi maji ya kunde, whatever. Lakini kwa jinsi ya ndani mimi sio maji ya kunde, mimi sio black. Mimi kuna namna ambayo Mungu aliniumba nataka nionekane, na kwa jinsi ya ndani muonekano wangu unatakiwa uone kile nilichopewa. Mtazamo wangu uwe mkubwa kwa kiwango kile. Kwenye mafanikio nisijione mimi ni mnyonge. Kuna watu, kuna mahali mnajitazama kwa sababu ya perception. Kuna mahali mmekwama, hamwende. Nataka niseme siku ya tano ya kongamano hili, kwenye ibada hii, yuko mtu mmoja ambaye Bwana anataka ambadilishe kutoka ndani. Ukibadilika kutoka ndani, haijalishi uko kwenye mazingira gani, hata kama umezaliwa kwenye umaskini, ulitoka nyumba isiyo na kitu cha maana. Oh, nataka nikwambie Mungu ana kitu anakiona kwako kikubwa kuliko vile unavyoona wewe. Badilika ndani. Ukibadilika ndani, oh, maisha yako yanaenda viwango vipya. Haleluya, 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 haleluya. Ndani. Ondoka kwenye hiyo hali ya Ubenjamini, rudi ndani. Wewe sio Mbenjamini kwa ndani. Hujanielewa, nisikilize. Mimi sio Mchaga ndani yangu. Yaani mtazamo wa ndani unatakiwa kuwa mtazamo wa mbinguni, sio mtazamo wa Kichaga wala wa Wachaga. Ndio maana nasema mkiwa hapa chini, yatazameni yaliyo juu, kule Kristo aliko. Maana yake mtazamo wetu lazima uunganishwe na mwelekeo wa kule tulikotoka ambako tutarudi. Sasa kule ndiko kuna taarifa na kila kitu ambacho tunatakiwa kuwa nacho hapa. Sasa angalia ile nguvu ya kwenu jinsi ambavyo imekufanya, kwa sababu ulisoma mpaka darasa la 7 kwa shida, bado ipo ndani. Mwangalie mwenzako, mwambie bado ipo ndani. Kwa sababu ulikunywa uji wa chumvi, bado iko ndani, imekubomoa. Kuna watu hata ukiwaona saa hii wanaendesha gari ya milioni 60, ndani yako kuna shida, kunakuwa na shida. Na ndio maana walokole wengi sana wakiona watu wana magari mazuri wanasema they are Freemason. Shida ni mtazamo. Kwa nini? Wanajua anayeweza kuishi na kuendesha gari zuri ni Freemason. Lakini mimi nisikilie, mwambie mwenzako, mwambie toka hapo. Mwambie toka hapo. Umekutana na walokole. Walokole hawawazagi sana kujenga gorofa wengi, si ndio? Kujenga nyumba kubwa za self na nini, hawawazagi hivyo vitu sana. Na mara nyingine hata kama anawaza anapata hofu, alafu kile kitu kinakufa ndani. Sasa ngoja nikaanze na room mbili. Nini kipo? Kuna hali inakunyonga kutoka kule kwenye asili. Huyu Yeremia, Mungu anamwambia wewe, nimekuwekea kila kitu. Yaani you are very potential. Lakini yeye haoni ni potential. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua tuna watoto wenye mambo makubwa sana ndani yao, lakini kwa sababu tumewazaa kwenye hali ya umaskini, tumewavurugia mtazamo, na saa hii hawajapata mtu wa kuwasaidia. Unajua mpaka saa hii hata wanasoma tu, na kule shuleni wanasoma pia, wakikutana tena na walimu ambao na wao mtazamo haukuwa mzuri, Wanapata shida zaidi hawatoki. Maana hii ni kitu cha mtazamo. Just imagine mwalimu wa chuo kikuu au mwalimu wa sekondari anayefundisha fizikia au biology, ni sawa eh? Au chemistry. Ni mtu mwenye brain kubwa, sio? Si ni sawa? Kamcheki. Ndio anayemfundisha mtoto wako. Yeye anajua chemistry, anajua biology, anajua fizikia, anaijua vizuri kupita maelezo. Lakini yeye kimaisha hajabadilika kutoka ndani. Anaingia na nguo moja kumfundisha mwanafunzi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Angalia mwenzako, mwambie anaingia na nguo hiyo hiyo. Nyie hamjafundishwa na walimu wa namna hiyo. Mimi nilikuwa na mwalimu wangu alinifundisha fizikia, alikuwa anaitwa Mwalimu Tonya. Kwanza alikuwa anaingia ameshalewa, ananuka pombe. Alafu anasema ndio watu wa science walivyo. Okay, sawa, mimi sikatai. Lakini alikuwa akinifundisha kuanzia siku ya kwanza Jumatatu. Kama atakuwa na vipindi hapo, atakuja na nguo ile ile na kiatu kile kile na amelewa vile vile. Hebu muulize mwenzako, huyo anabadilisha mtazamo wa mwanafunzi? Na napokufundisha hichi kitu nataka ukielewe. Ile umeokoka sio tija. Umebadilika kiwango kipi? Ile wewe ni Mkristo, umebatizwa tangu zamani, tunajua umebatizwa, una mabadiliko kiwango kipi? Sasa ilimchukua Mungu kazi kubwa sana, na wafalme na hawa manabii wanatokea Benjamin, ilimsumbua Mungu sana, kwa sababu hawa watu mtazamo ulikuwa duni, alafu wana kitu kikubwa ndani. Mwambie mwenzako una kitu kikubwa ndani alafu mtazamo umekufa. Hapo ilikuwa shida. Mungu anasema tuanze kumtolea, tumtoe pale. Hajakwama kwa sababu ameishia darasa la saba. Kinachomzuia sio darasa la saba, ni badiliko la ndani. Nani wewe aliwahi kukudanganya kwamba kwa sababu umesoma mpaka darasa la saba huwezi kuwa na maisha mazuri? Mwangalie mwenzako, mwambie nani aliwahi kukudanganya? Au unafikiri waliosoma mpaka chuo kikuu ndio wameandikiwa maisha mazuri? Badilika ndani. Ukishabadilika ndani unaweza ukafanya mambo makubwa sana kuliko hata anayetokea na degree moja mahali. Yule anaenda kuongeza maarifa, lakini wewe unaweza kuwa na mabadiliko ya kuona zaidi ya yeye. Sasa sijasema msisome wala usiende shule, nenda shule. Kuna nguvu imebomoa. Sasa anasema tukibadilishwa. Hebu mwambie mwenzako, ukibadilika leo unafanana na mfano ule wa kwanza ambao Mungu alikuumba nao, alafu unaanza kutoka utukufu hata utukufu. Bwana asifiwe. Ukibadilishwa, sasa tukibadilishwa tunafanana na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Sasa ndio maana nikwambia zitafute nguvu za Roho Mtakatifu ili zikusaidie, kwa sababu hapo hautoki bila Roho Mtakatifu hajahusika, bila mbingu hazijahusika kwenye hili eneo. Mabadiliko ya ndani yanahitaji mbingu ihusike kukusaidia kutoka mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikwambia hivi, kwenye hatua ambazo Mungu huwa anachukua wakati wa mabadiliko, lazima akupitishe kwenye eneo la uwepo wake. Na ndiyo maana Sauli wakati anatakiwa kubadilika, eneo mojawapo alipelekwa kwenye uwepo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema baada ya Samuel kumimina mafuta, akamwambia nenda sasa, kuna kitu kinaanza, kuna kitu kinaanza. Akamwambia lazima vivunjike vitu kwanza ndani yako. Anambia anasema nenda baba kwenye kaburi la Raheli, utakutana na watu pale. Ukitoka pale kwenye asili ya kwenu, nenda tena, teremka. Wakati unateremka utakutana na makuhani. Bwana asifiwe. Nataka kwa dakika chache tutaenda kwenye Asili ya kwenu. Alafu twende kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anambia utakutana na watu watatu. Mmoja amebeba wanambuzi watatu, alafu mwingine amechukua mikate, alafu mwingine amechukua divai. Watakupa nini? Process pale ni nini? Tunataka kumtoa huyu, na huyu lazima vitumike vitu vya kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisoma kitabu cha Marko na ukisoma kitabu cha Luka, Biblia inasema hivi, wakati wale watu wanakwenda Emmaus, wakiwa wanaenda, wakiwa kimtazamo bado hawajajielewa wako wapi, Yesu amekufa, wakiwa wanaelekea kule, wanasema alisema siku ya tatu atafufuka. Wanaendelea kuelezana, hujui habari zilizotokea hapa ya kwamba Yesu alikufa na amezikwa na sasa mambo yamekuwa mabaya. Ghafla Yesu akatokeza katikati yao. Alafu Yesu alipotokeza katikati yao, wakatembea, wakatembea. Wakati wanapiga story na Yesu hawajamuelewa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumuelewa. Wakafika mle kwenye kile chumba, akaingia akakaa na wao. Alafu Biblia inasema hivi, ikabidi Yesu awashirikishe meza ya Bwana. Biblia inasema walipomaliza kula mkate na divai, wakafunguliwa macho, wakamuona ni Yesu. Nini kilitokea? Perception ilibadilika ndani. Walikuwa hawaoni kwa ndani, walikuwa wanaona kwa juu. Maana yake walikuwa wanatembea wanaenda hivi.
Musa akageuka. Alikuwa anatazama before, lakini haoni. Alipogeuka Musa akaona.
Come on.
Wewe ni tajiri, hujaona wewe ni tajiri. Saa hii kuna vitu unavitazama, umeishia hapo kwenye mazingira ya hali ya uchumi, lakini nataka nikwambie siku ya tano hii inataka kubadilisha historia ya mtu mmoja. Haleluya, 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 haleluya. Haijalishi kwenu ni maskini, kuna mtu mmoja siku ya leo mbingu zinaenda kumbadilisha. Wewe utakuwa chachu ya kuwaleta wenzako, ndugu zako kwenye hayo mafanikio. Haijalishi umepita wapi, haijalishi hali yako ya kiroho, haijalishi hali yako ya kimwili ilikuwa vipi, leo iko neema madhabahuni pa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko mtu mmoja anasema, ni kweli unazungumza mchungaji juu ya jambo hili, lakini familia ya kwetu inapita mahali pagumu sana. Ni sawa, hata sisi tulipita mahali pagumu sana, hata Sauli alipita mahali pagumu sana, lakini Mungu kumbadilisha mtu, akishabadilika kutoka ndani, historia nayo inabadilika. Acha historia ya kwenu ikabadilika kupitia wewe. Haijalishi hali ni mbaya, itaenda kuwa stable tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Inawezekana unaona ni kama mambo hayaendi kutokea, hayaendi kuwa, kwa jina la Yesu yanaenda kuwa, maana wewe una deserve nafasi kubwa na sio hiyo nafasi ndogo. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna watu wanakutazama kwa jinsi ya nje, wanaijua historia yako. Wewe iachilie historia yako, haijalishi. Hata mimi niliwahi kuuza Maliboro, watu wanaonijua nilipokuwa mdogo, niliwahi kuendesha mkokoteni, lakini saa hii wakikutana na mimi, sio mwendesha mkokoteni, sio muuza Maliboro, si aliyekuwa anauza buza, mbege na dadi. Saa hii mimi ni mtumishi wa Bwana katika ngazi nyingine kabisa. Oh, badiliko la ndani likitokea, oh, yuko mtu mmoja hatasumbuliwa na hali inayoendelea kwenye mazingira yake. Badilika ndani, nami natangaza saa hii Bwana akubadilishe ndani. Kutana na neema ya Bwana, kutana na mbingu saa hii, zibadilishe maisha yako. Ukibadilika ndani, oh, kuna watu watasema imekuwaje, watakuheshimu, watakuinamia. Haleluya, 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 haleluya. Hivi unajua Sauli watu walimdharau. Biblia inasema hivi, Ikafika, ukisoma ile mistari pale, Biblia inasema ikafika siku ile alipofika mahali amekubaliana sasa na ile nafasi, watu wakaja wakaanza kumheshimu. Maskini alianza kuheshimiwa. Nisikilize, unatokea kwenye familia mbaya kihistoria, asili ikuachie. Badilika ndani, usione kule, twende hapa tunakotakiwa kwenda. Mungu anataka ufike mahali fulani. Kuna mahali unaona haupo, Mungu anakuangalia, anataka akuone hapo, na wewe haupo pale, bado mtazamo wako unakuweka pale chini. Nisikilize, nisikilize. Nasikia Roho Bwana akiniambia kuna watu mnaangalia mazingira ya matatizo yaliyopo. Ondoka kwenye hayo matatizo yaliyopo. Hayo matatizo yaliyopo is just punda amepotea tu, ni punda amepotea tu, na Mungu anataka uone, uanze kushughulika. Mbele ya punda hakukuwa na ishu ya punda, kulikuwa na ishu ya Mungu kubadilisha mtazamo wako. Hata kama ni jaribu unapitia, hilo jaribu limechukuliwa tu kukupeleka mahali pa kubadilika kifikra ndani. Ukibadilika ndani, kuna kitu kinaenda kutokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mahali unaenda kubadilika, yuko mtu anaenda kuinuka. Tunaenda kushiriki hapa kwa dakika chache, na nimesema leo sishirikishi kidini. Nimesema leo na tunashiriki tu huu mwili na damu ya Yesu kama Mungu alivyoviachilia. Alafu tunapokwenda kuingia kwenye maombi, wote tutasimama huku mbele, hatutasimama kwenye viti. Maana nataka tufike Gibea ya Mungu. Nataka uvuke hapo ulipo. Asubuhi tulifanya hicho kitu na tuliona nguvu za Mungu hapa. Nataka uvuke hatua ya hapo. Mungu kumtoa Sauli kule kote, alikuwa anataka kumpeleka tu mahali fulani hivi, alafu akutane na yale mazingira. Akikutana na yale mazingira, kuna nguvu kutoka nature ya Mungu itaanza kumbadilisha, itaanza kumbadilisha. Alafu wakati ndani yake anakuwa na kitu fulani, baada ya kushiriki, nilisema asubuhi, haurudi kwenye nafasi, unarudi kwenye mstari, unaendelea kuomba, unasimama, unaendelea kuomba, unasimama, unaendelea kuomba. Kitu gani kinaenda kutokea hapa ndani yako? Hata kama kulikataa, kuna kitu kimekataa, kimedinai wewe sio. Kuna asili inagonga namna hii, kwa sababu kulikuwa kuna uchawi kule, kulikuwa kuna uganga kule, kulikuwa kuna uasherati kule, kulikuwa kuna mizimu kule ndani, inakataa hiyo asili. Ukiwa kwenye madhabahu ya Mungu, kama Mungu alivyokutana na Musa, kacheki mabadiliko yake ya kawaida. Alitakiwa kwanza asogee, atoke mahali pa kawaida, alafu avue viatu. Alipovua viatu pale, anaambia sasa hapa ni mahali patakatifu. Kuna kitu ambacho kilikuwa kina sense kutoka ulimwengu wa roho, na kule ndani yake yale mabadiliko yakaanza, akaanza kusikia irritation. Kuna irritation ilikuwa inapita ndani. Ghafla akaanza kuona kuna kitu tofauti kinachosema na yeye, akaanza kusikiliza. Wakati anasikiliza, Biblia inasema akasikia. Aliposikia akapewa maagizo, alafu akaanza na hatua ya mabadiliko kuanzia pale. Kitu gani Mungu anataka? Ninapokupeleka mbele za Bwana kama kuhani, mimi ni kuhani tu kwa Bwana, nitakupeleka mbele za Bwana. Kuna kitu Mungu anataka kwenye ulimwengu wa kiroho kikatokee ndani yako. Haijalishi historia yako, kwamba wanakuita wewe ni malaya, wewe ni kahaba, wewe ni mzinzi, ni mwasherati. Historia inaweza ikafutika na Bwana akasimama kwenye maisha yako. Wewe ni kiumbe kipya, lakini anataka abadilishe mtazamo. Mtazamo ukibadilika, yuko mhubiri tutamkuta. Hujawahi kuona wakati Yesu amefika pale kisimani akaachilia uwepo wake, ukiwa pale ghafla kahaba ambaye alikuwa na wanaume watano, Biblia inasema hata yule aliyekuwa ameongezeka sio wa kwake, akageuzwa. Maana mtazamo uligeuka wa mwanamke Msamaria, upako ukapita ndani yake. Oh, mchana wa leo yuko mtu mmoja mahali, iko roho inaenda kuvunjika na kukuachia. Watakao kuona kutokea leo watajua kuna kitu kipya ndani yako, wataona unakokwenda. Haleluya, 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 haleluya. Mtu
Mmoja mpigie Yesu makofi, maana yuko hapa. Mshangilie Bwana, maana yuko hapa, ana neema ya ajabu. Rablosha dabagazakata prade brele lesa tamaya yandere leko rabasaka koya manta dakata manta kaya baraba yenderia saka. Haleluya, haleluya.